Haleluya, haleluya, msikilizaji na mwenzangu, mshirika wote mahali mlipo wa Victors Faith Church, na wapenda katika jina la Yesu. Na tumai mahali mlipo Bwana amekuwa ni mwema kwenu, amewalinda, amewaangalia, amewatenda mambo mema. Nataka kuwaletea ibada dogo nikiwa hapa kwa nyumba, nikiwa katika Biblia na katika maombi. Mnajua zote tunaendelea na siku kila moja kwa siku lisali moja kutoka 12 a.m. to 12 p.m. 24/7. Na Biblia inasema, mmejua vizuri katika kitabu cha Walawi 6 saa 12 ya kwamba na taa ya madhabahu ikawe ikiangaa. Na hii taa si taa tu ile ya kawaida, bali ni moyo wetu na maisha yetu na maombi yetu na uhusiano wetu na Mungu usiwahi koma. Na ndiposa tunafanya hivyo. Chukua risaa lako, tuendelee kumuita Mungu atusaidie, atuokoe, atuondolee janga hili ambalo tuko nalo. Tutasoma Biblia zetu katika kitabu cha Numbers 21 mstari wa kwanza hadi wa 9. Nitaongea na ujumbe ambao unasema tazama uishi, look and live. Hebu tuone vile Biblia inasema katika jina la Yesu. Na tunapojiandaa tukifungua Biblia zetu, nataka niombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru wakati kama huu kupitia jina la Yesu. Tunajua ya kwamba unatupenda, unatujali, umetupangia mambo mema. Ni asante kwa sababu hakuna jambo linatendeka kinyume na wewe. Unajua mambo yote. Tunajiachilia kwako, tunenee na utusaidie wakati kama huu. Mbeleni ulitupigania, tumesoma Biblia tukaona majanga haya vile ulitendea watu, nasi tuko tayari kututendea, maana imani tunayo. Eliya alikuwa ni mtu kama sisi katika dunia hii, na kwa hivyo tunayo imani kama ulimtendea Eliya utatutendea. Ulitendea manabii na mitume, you are going to do it for us. We thank you and we bless you. Now the Bible says katika Numbers 21, the king of Arad, the Canaanite who dwelt in the south, heard that Israel were coming on the road to Atharim. Then he fought against Israel. He took some of them prisoners. So Israel made a vow to the Lord and said, if you will indeed deliver these people into my hand, then I will utterly destroy their cities. And the Lord listened to the voice of Israel and delivered up the Canaanites, and they utterly destroyed them and their cities. So the name and the place is called Hormah. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walimulilia Mungu katika safari yao walipotoka pale, mnajua Misri, katika utumwa, wakiwa wanaendelea taifa lile ambao waliahidiwa la Kanaani. Walipofika njiani, kuna huyu mfalme anaitwa Arad, akawavamia, akawateka nyara. Lakini Waisraeli wakalia wakasema, Bwana ulisema tukishinda, Bwana tutakuwa watu ambao wataangamiza miungu mingine yote na tutakutumikia wewe mwenyewe. Tunataka tuseme wakati kama huu, Bwana ako pamoja nasi, ametuahidia baraka, ametuahidia neema yake, na tunaenda kushinda majangwa yote ambayo yako katika njiani. Biblia inasema wakati ule walipoweka nadhiri, Bwana akawapa ushindi, wakawarai wote ambao ni Wakanani, wakawashinda. Nasi siku ya leo tuna shida mambo yote, majanga yote, maroho yote, magonjwa yote ambayo hayana maana katika maisha yetu, tutayashinda ili tukapate baraka zetu katika jina la Yesu. Hata korona ni mmoja wayo. Tunaishida katika jina la Yesu na katika maombi. Biblia inasema katika mstari wa 4, then they journeyed from Mount Hor by the way of the Red Sea to go around the land of Edom, and the soul of the people became discouraged on the way. Jambo la kwanza ni lazima tuangalie ni roho ya kufa moyo. Biblia anasema walipofunga njia, wakaenda njia mrefu, kuna jua, kuna mambo mengi na mahitaji mengi, wakawa wamekufa moyo. Huu si wakati wa kufa moyo, hatutakufa moyo. Tunajua Mungu wetu alishinda, Mungu wetu atatupigania na tutafaulu katika jina la Yesu. Can I hear an amen? Hata mimi kwangu ni Amina. Sifi moyo, ninajua kesho yangu ni mzuri kuliko leo. Ninajua Bwana wa majeshi ananipigania, atanipatia ushindi na upokea huo ushindi katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba katika mstari ule wa 5, and the people spoke against God and against Moses, why have you brought us up out of Egypt to die in the wilderness? For there is no food and water out, and our soul rots with worthless bread. So the Lord sent fiery serpent among the people, and they beat the people, and many people of Israel died. Tunaona wakati walikufa moyo. Jambo la pili, wakati umekufa moyo ni kuanza kunungunika, kuongea mambo mengi. Hata siku hizi wakati kuna hii corona, watu wamesema kama Mungu ni wa upendo, hagetuachilia, hageachilia ikuja Afrika, hageachilia wale wabaya wakufe. Hii ni roho Mungu hapendi. Mungu anasema tujitie nguvu. Jambo la pili, badala ya kunungunika na kupiga makelele, tugeukie uso wake. Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya maneno yao maovu, Bwana akakasirika na wao katika jangwa. Ninaomba wakati huu Bwana atusamehe yale yote mabaya tumeongea, ili aponye maisha yetu na ili atuondolee hili janga. Na sio hivyo tu, Mungu aliachilia manyoka yenye sumu iwaume, ingewauma wamama wakafa. Tumeona dunia yote watu wamekufa. Wamekufa ni kwa sababu hawajatumainia Mungu tu kamili, hawajamulilia Bwana tu pekee yake. Lakini tungemrudia Bwana, tuwe wapole, tunyenyekee na tumuite, angeliponya nchi yetu, kama vile anasema katika 2 Chronicles 7:13 ya kwamba kama mbingu itafungwa na kama kutakuwa kuna shida yeyote na kuna magonjwa ya tauni. Hapo mstari wa 14, ndiposa tukinyenyekea tumuombe Mungu, tutafute uso wake, tuache njia zetu baya. Waisraeli hawakuacha njia zao baya, walikuwa wameona baraka ya Red Sea, wametengenezewa njia, wamepewa wakati huu mana na mkate wa bure kutoka mbinguni, hawatosheki. Tuko hai, tumngojee Bwana. Akawatumia manyoka, lakini Biblia inasema mstari wa 7, ndiposa wakamwendea Musa wakasema, tumetenda dhambi kinyume na Mungu. Musa, tuombee ili haya manyoka yasitumalize. Naye mstari wa 8 unasema Mungu akamwambia Musa, liinue joka la shaba katika mlingoti, na yeyote ambaye ataumwa na nyoka akitazama ataishi. Wapendwa, nyoka ya coronavirus iko na tunailaani vikali, lakini pia tutamtazamia Mungu kwa ushindi katika jina la Yesu. Na diposa tunafanya hivyo kwa imani, kwa maombi kila siku, tukiambia Bwana tunakutazamia wewe kwa ushindi. Na hivyo ndivyo tunaomba kama kanisa, kama Wakristo, tutazamie Mungu kwa ushindi katika jina la Yesu. Nataka tuombe pamoja na tutaishi kwa sababu Yesu ndiye ngome yetu. Mwenyezi Mungu, kama vile wana wa Israeli walinungunika, wakafa moyo, wakaongea mabaya kuhusu Mungu, na hata hivyo hivyo ndivyo watu tumefanya. Tumetenda madhambi ya kutokuamini, tumesema Mungu si wa upendo, tumejuta tukisema kwani hii ndivyo Mungu ametutendea. Lakini siku ya leo tunakuja kwako, tusamehe Mwenyezi Mungu. Na sio hivyo tu, imani yetu yote twakuelekeza Bwana, na hakuna mmoja wetu wa familia wa kanisa letu Mkristo kutoka sasa ataangamia, maana joka la shaba ni mfano wa msalaba wa Yesu. Tunaja kwa msalaba wa Yesu. Yesu alirudikwa msalabani, alipigwa mara 39 na kwa kila pigo tuliponywa. Na ninadai leo ya kwamba kansa, ya kwamba diabetes na magonjwa mengine yote, na ile ambayo ni ngeni, the latest ambayo inaitwa coronavirus, ambayo ni COVID-19, imeyeyuka kwa imani kupitia msalaba na jina la Yesu. Mwenyezi Mungu, tulinde, tusaidie, ponya taifa letu, ponya kanisa lako, ponya ulimwengu Bwana. Tumekugeukia wewe pekee ndiye tunatazama. Amen and amen. Bwana awabariki, tuendelee kutazama na tuishi Pia endelea kusupport kazi ya Mungu na kanisa. Mnajua nambari ambazo tumepeana ya kwamba situmie zile na zote, tuendelee kuwa katika maombi na Bwana wanawapenda. Shalom, shalom, amani ya Bwana. Amen and amen. Thank you.